Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024 tumeadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinashikilia dola kwa sasa, na vile vile pia tumeweza kuadhimisha hii siku kama kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, na tumeona vema pia tujumuike naye kwa kufurahia na kusherehekea hii siku yake ya kuzaliwa, ikiwa ni pamoja na siku ya kuzaliwa kwa chama chetu. Na leo hii tumekata keki kwa kufurahia kwa pamoja, ili aelewe huko alipo, na pia sisi huku tunafurahia tukiwa pamoja naye. Kwa hiyo tunafurahi sana, tuendelee kusherehekea hii siku na Rorya tunasema asante sana na tunakuombea maisha marefu.
Chama cha Mapinduzi kimesimamia nchi kwanza ikawa kwenye hali ya usalama, lakini pia wananchi wanazidi kuboreshwa maisha. Tunaposema wameboreshewa maisha, wameboreshewaje? Tunapoona huduma za afya zinawafikia kwa karibu, tunapoona maji, tunapoona vituo vya afya, tunapoona kwamba umeme unafika hadi kwenye vitongoji vyetu, hadi watu wenye nyumba za kawaida wanapata umeme. Ndio maana tunasema maisha ya wananchi kwa ujumla yanafanya nini? Yanaboreshwa. Kwa hiyo tunasema Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47 ya kishindo, hasa kikiwa kwamba chama kinaongozwa na mwenyekiti mahiri mama yetu Samia Suluhu Hassan. Chama cha Mapinduzi kuna mambo mengi tumefanya hapa Rorya. Tumefanya usafi, tumetembelea wagonjwa, tumetoa matendo ya huruma kwa wahitaji, lakini hayo yote ikiwa ni kufikisha Chama cha Mapinduzi kwa watu. Lakini pia nimepata fursa ya kuongea na kina mama, hasa namna ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Kama unavyojua 2025 akina mama tuna jambo letu. Huyu mama ningeweza kumwelezea kwa namna nyingi sana. Kwanza ni mama mstahimilivu, ni mama mvumilivu, ni mama anayependa amani, ni mama anayependa watu wafurahi, ni mama anayewapenda watu wake. Kwa muda mfupi ameonyesha upendo mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kweli nasema mimi binafsi kwamba libarikiwe tumbo lililomzaa Mama Samia. Happy birthday Mama Samia, happy birthday, na Mungu wa mbinguni akutunze.
Katika siku hii ya leo tumeamua kumuunga mama mkono kwa sababu tunamuunga mama katika siku yake ya kuzaliwa. Kujiunga naye kusherehekea katika birthday yake, tumetembelea hospitali ya Rorya kuwaona wanawake waliojifungua, kuwapa pole na kuwapa zawadi kidogo kwa ajili ya kumuunga mama mkono. Na katika hospitali hiyo tumekuta wanawake wamejifungua watoto wawili wa kike, hivyo bado Mama Samia anaendelea kuzaliwa katika siku hii ya leo.
Tumeadhimisha kwa kupanda miti, tumeadhimisha kwa kuwaona wahitaji, tumeadhimisha kwenda katika vituo vyetu vya afya, bila kusahau hospitali yetu ya Rorya, kuangalia maendeleo makubwa na kazi kubwa anazozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya Tanzania. Hakika amefanya kazi kubwa, amewajali wanawake, amewaweka katika sekta mbalimbali, ili mradi kuhakikisha mwanamke Mtanzania anakuwa katika vyombo vingi vya maamuzi. Na sisi tunamwombea azidi kutuangalia, tutamshika mkono. Tuna imani wanawake wa mkoa Mara wana imani na rais wetu.
Tumeamua kufanya kwa sababu tunasapoti kazi za mama kwanza. Kwa hiyo tumefanya ili kama kumsapoti mama. Na vitu ambavyo tumevifanya ni kama kufanya usafi hospitali ya wilaya. Pia tumetoa zawadi hospitalini kama pedi kwa ajili ya wamama walioko wodini, tumetoa zawadi kama pampasi, sabuni na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa ndani ya uwezo wetu. Kwa vyote hivyo kwa ajili ya kusapoti kazi za Mheshimiwa Rais.